Bwana, niko na mashabiki wa Young Africans hapa kuelekea kwenye Wananchi Day. Bwana, mambo vipi kwanza?
Mambo salama salama, mambo ni safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, kwa majina naitwa Lusesa Peter Joseph. Ni mshabiki wa Da Young African, mshabiki kindakindaki kutokea mkoani Kigoma. Nimesafiri kilomita za kutosha, nimekuja hapa mjini Dar es Salaam na niko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia siku ya wananchi ambayo ni siku yetu kubwa sana. Kwa kweli tunafurahia na tuna imani na timu yetu itafanya vizuri sana, kitu ambacho kinatupa clean sheet sisi kama washabiki wa Yanga kwamba mambo yatawaka moto, au mnasemaje? Nawaambia Tanzania kwamba hii Yanga nyie hamuogopi, nyie hamuogopi, hawaogopi. Hii Yanga tangia mwaka 1935 mpaka mwaka 2024 2025 kwa hichi kikosi kilicho nacho haijawahi kutokea, kwa sababu ni kikosi ambacho kimekamilika kila idara. Tuna waziri wa maji, tuna waziri wa mambo ya nje, tuna waziri ni ofisi ya waziri mkuu, au mnasemaje? Kwa kweli mambo ni mazuri sana, ni mazuri sana, furahia. Umeona? Sisi kama washabiki wa Yanga tunajivunia kwa kosi pana tulilonalo. Unakuja kuona yule mtu wa Madiba, mwana wa Kaizer Chiefs, tumemtandika goli 4, ambapo Kratos Chota Chama mwamba wa Lusaka yuko benchi, sawa. Mwamba Pacome Zouzoua yuko benchi, sawa. Miamba michache tu tulijaribu kutesti, watu wakapoteana wakachanganyikiwa, ambapo unakuja yule mtu haitumiliki, yule mtu haitumiliki sisi. Sasa imagine kwamba kama Kaizer Chiefs haitumiliki tukampiga chuma 4, je, tukikumiliki tutakupiga chuma ngapi?
10. Wanasema nyie hamuogopi? Ile show ya jana umeiona ile?
Show ya jana tumeiona ni show ya kawaida sana, kwa sababu ni ya kawaida, ni ya kawaida kwa sababu
Ile pila la SGR.
hapana, pila ya SGR tunaweza kusema hivi, utofauti kati ya Yanga na Simba, utofauti wake sisi tuna wachezaji kila idara, lakini wao wanatamba na Awesu Awesu. Ndio wameona jana ni mchezaji mkubwa na huyu mchezaji wanamuita SGR, lakini ni mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji wa kawaida.
Joshua Mutale.
Sisi tunamjua Joshua toka yuko Power Dynamos, tunamjua uwezo wake ni wa kawaida sana, hawezi kufanya chochote. Lakini tutakuja kuambia uhakika, Tanzania ijue kwamba pale Simba hakuna beki wa kumkaba mwana wa mfalme au Jumane Baleke. Tuna mwamba pale anaitwa Jumane Baleke. Pale hakuna beki wa kumkaba. Watu wamepoteza poteza. Watu wamepoteza poteza. Watu yule mwamba kawafunga Wajerumani, watu wanaocheza ligi kuu ya Bundesliga ya Ujerumani. Yule Jumane Baleke katupia mwamba pale. Katupia. Sasa tunachowaambia tarehe 8 walete timu kwa Mkapa, tuwatafsirie maana ya ubaya ubwela. Tunataka tuwatofasirie, maki wanasema tu ubaya ubwela, ubaya ubwela, hawajui maana yake. Tunataka tarehe 8 walete timu hapa kwa Mkapa, tuwatafsirie nini maana ya ubaya ubwela, au mnasemaje wanangu?
Wewe uogopi na mpira wa jana bwana?
Mpira wa jana wa kawaida sana, ni udhaifu tu wa timu ya APR, kwa sababu ule mpira wa kawaida sana ambacho ukija kuangalia timu kama Azam tu ukiisimika na timu ya APR, APR anakufa goli zaidi ya 4 kabisa, kwa sababu ni timu ya kawaida. Ni timu ambayo tunakuja kusema kama Simba amemfunga goli 2 ya APR, timu ambayo haina manufacture yote, aje aone leo Red Arrows ambaye ndio bingwa wa Kagame Cup.
Debora Fernandes, umeona Debora Fernandes?
Debora Fernandes tumemuona, lakini sio Debla, brother, sio Debla. Anaitwa Debora. Anaitwa Debora. Wewe unasema mbele ya Aucho. Aucho ndio kiungo bora East Africa. Sema unachosema. Sawa. Sisi kama mashabiki wa Yanga leo tumeandaa zawadi maalum kwa ajili ya Khalid Aucho, kwa sababu hizi figisu figisu zingine sisi hazituhusu, lakini tunajua shughuli ya Khalid Aucho. Sasa Khalid Aucho na huyo Debora, yani Khalid Aucho mwanaume, Khalid Aucho anaenda kukutana na Debora. Debora kweli? Debora angempeleka huko Simba Queen.
Sio Deep Fernandes.
Ni Debora. Jamaa alificha tu alificha tu maneno. Alikuwa anajaribu kuwapamba watu ambao hawana sifa. Sawa? Ni watu wa kawaida, na ile goli alilofunga ni la kawaida kwa sababu ni goli ambalo mtu yote anaweza kufunga. Ndio brother.
Mnaweza mkavunja rekodi ya Simba Sports Club jana kujaza uwanja full.
Nakwambiaje brother? Leo tunajaza uwanja Full house. Mashabiki wa Yanga ni wengi sana. Ukija kuangalia watu wako nje wa kutosha, wanatafuta tiketi hazipatikani.
Watu wako nje mpaka sasa hivi, bwana watu waoni waandishi.
Mimi mwenyewe nimetoka kuuza tiketi moja niliyoikata ya ziada, nimeiuza 15,000 ya mzunguko, kitu ambacho unakuja kuona washabiki wa Yanga wamejaa, wako watafuta tiketi hazipatikani. Tafsiri yake leo tunajaza uwanja hadi watu watakosa sehemu pa kukaa. My brother, tukutane uwanjani.
Bana, kitu gani ambacho unategemea kukiona siku ya leo na hamu kweli kweli kwenye hii Yanga Day?
Kitu kikubwa ambacho nakitamani kwanza ni kuona wachezaji wangu, na nimekuja kuona live. Ndio maana nimesafiri kilomita nyingi za kutosha kutokea mkoani Kigoma mpaka kuja hapa jijini Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ili nije nione namna ambavyo chama letu lina upiga mwingi, kwa sababu hii Yanga, my brother, ndugu zangu waandishi wa habari, hii Yanga ni timu tofauti sana. Nawaambia, ndio maana tumesema nyie hamuogopi. Ni neno lenye silabi chache sana, lakini ukubwa wake utaonekana kuanzia leo. Huyu Red Arrows leo si chini ya goli 4 anakula hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukija kuangalia tuna kikosi kipana. Yaani ukija kumwanza tu Diarra, ukisema pale Mdaka Mishale akae pale, huku tu umweke mtoto yule mbichi, mtoto mbichi Nixon Kibabage, huku pembeni tu wakuwekee ya Okwasi, hapa wakuwekee Koplo na Big Brain Defender, mashine ikae pale.
Penda hilo naitwa.
Afu hapa tuwaweke watu kina kama kina Shwaboy, tuwaweke kina nanili, kina hawa kina Khalid Aucho, sawa. Huku tukuwekee mashine ya SGR ya ukweli. SGR yenyewe kule SGR, kuna SGR kwanza, ile SGR hatujui ni SGR ya wapi. Sasa hii SGR ndio ya ukweli. Sasa sijui inatokea China.
Ile si ya mchongo, ile ya mchongo.
Hii ndio SGR yenyewe. Ipo Max Nzengeli.
Wanasema huogopi na umri wa wachezaji wa klabu ya Simba?
Hapana, kwa sababu ukija kuangalia umri wao ni wa kawaida. Hivi unamwona Debora? Debora mikanya kabisa, yule ni mzee, wanasema eti ya miaka 19. Max Nzengeli, hivi ukimleta Debora, yule mwanamke Debora, ukamweka hapa, ukamweka na Max Nzengeli, nani mzee?
Hata kwa vitu vya ajabu bwana.
Hata kwa macho blaza, nani mzee?
Hata kwa vitu vya ajabu.
Mzee lazima ujue ni Debora, au wanangu mnasemaje? Debora ni mzee.
Vitu vya ajabu.
Debora ni mzee. Kwa sababu
Mmeonaje performance ya timu ya wapinzani wenu jana?
hapana, kwanza sisi kama wapinzani wetu tumeona kiwango chao ni cha kawaida sana. Na sisi kwanza tuwaambie, tuwape pole sana ndugu zetu.
Cha kawaida sana babu, cha kawaida sana.
Kitu ambacho walikuwa wanaficha ficha sana kwenye kambi yao, walikuwa wanaficha ficha matukio. Kumbe walikuwa wanadhihirisha timu yao bado inajitafuta, na kitu hicho kimeonekana jana.
Na tumekiona jana hicho kitu.
Wewe timu kubwa unapoteza pasi mbele ya mwamba wa Ouagadougou, unapoteza pasi kweli? Ni chuma. Yaani kila kosa ni goli. Kwa hiyo mimi ninavyowaambia wapinzani wetu tuwape pole, waendelee, wawe na uvumilivu mpana, wajitafute for next year. Labda wanaweza kufanya vitu vingi. Hii Yanga wewe uogopi?
Tajiri, lakini umemwona jana tajiri anatambulisha mpaka familia yake. Tajiri umemwona jana?
Tajiri yule, tajiri ni mbwembwe. Sasa hivi tunakwambia Mo Dewji muda si mrefu atatoroka, kwa sababu ndio tabia yake, tumemzoea.
Koma.